Kuja.
Hapana, sina kushow. Baby.
Kuja, kuja.
Baby, they're arguing. No, msiwametufuata.
About what?
Baby, they're arguing. I don't know about what.
Wana argue about me.
I don't
Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio mwapatia pombe mkunywe pamoja.
Arguments. Babe,
Songa nyuma kwanza. Bibi yangu anakuja hapa kupata na italeta shida.
Umenichapa kichwa kuna bibi.
Sitaki bibi yangu akuone ukinikaribia.
Basi niitishie Uber niende kwangu.
Kunywa pombe kumaliza uende
Niitishie hata sitaki hiyo pombe nikwenda kwangu.
Hebu pandisha hii nini juu.
Babe, sina panti chofala.
Hata jamaa ngoda.
Hakunanga.
Walai.
Fuck off.
Hakuna.
Acha kufala, babe.
Kuja, kuja.
Babe.
Naona ngoda siku hizi amvai Nairobi.
Hakuna poli kwa USA ujui.
Mimi sijui.
Ujui. Baby.
Mbona umefanya nimestay.
May want you. No, no, no.
Hebu look around.
Acha ufala. Acha ufala.
Hii ni laana.
Again, really.
Na matitu na vanga bukwe.
Acha ufala again.
Sasa huyu jamaa anaja Riji umeona aje?
Why are you doing that?
Eh?
Nona after kuona video ya mũirĩtu ũcio ũracirculate akĩhumbũrio nguo, ta maka kũrĩ mũndũ ũkwĩharĩria ume. Kũrĩ mũndũ thaa ici wĩharĩirie kuma agakenie mũndũ with short dresses, mũndũ wĩna mũka, short dresses, ukunywe ulewe kama mjinga, ume ũke embarrass nĩ ũndũ wa free alcohol and choma, free alcohol and chicken. Icio nĩcio ikũruta mũndũ. Like imagine sasa mama yako akionanga ukicirculate hivyo nĩ ũndũ wa njohi na nyama. Sincerely speaking, young ladies, kaimwendaga atia? Lakini unajua the problem, andũ matirenda kũnoga, wasichana hawataki kuchoka. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩwona akĩmũpush akĩmwĩraga si utoke hapa before wife yangu akupate, na bado no aracling kũmwĩta babe, are you even mad? Nĩ ũndũ wa nyama na njohi. Like that is how we can go low juu ya alcohol, that low. Hata nduramaka ni nini inaweza kuhappenia ukiwa umevaa hivyo. Angĩthiĩ kũu akwa abandon, alafu urepiwe huko uambukizwe ukimwi, ũrĩũkaga gũkũ gũtũmotivate ũgĩtwĩraga ũũ, take care, it happened to me, sitaki mwingine happen, na nĩ carelessness yaku. Alafu rĩu ũrenda gũkũ tũke twambie gũ seek justice. Oh, justice for her. Justice for what? No wamũrutĩte nyũmba. Vitu zingine ni za kujiletea. By the way, that video is so embarrassing. Guy, huyu ni sister ya mtu, ũcio nĩ mwana wa mũndũ, na rĩngĩ arĩ college, nyina ũyũ arĩ cukuru, alafu guy, hihihi, it was so bad. Yani that is how we can go low nĩ ũndũ wa alcohol, that low. Mtu hata hana ini, ũraigua nginya agakiuga si basi unilipie Uber niende, ona cia kũrĩha Uber ndarĩ, cia Uber ndarĩ. Like you going too low juu ya alcohol na nyama, alafu umevaa kama mwenda wazimu ufurahishe mtu mwenye ako na bibi. Lakini pia wanawake mnakapitia. Atĩ rĩu ũcio no mũthuri wa mũndũ anyitwo na scandal ta ĩyo, agũcoka oke ahoe mũhera na mũtumia amũthikĩrĩrie na amũigue na wendo wake ambĩrĩrie ũcoke. Ĩ na ariganĩrwo mau mothe. Wanawake mko na roho mzuri huku nje aki, by the way. Tamaga kũrĩ mũndũ akũ apologizera na igue. Na ambia mwĩre, na thiĩ amwĩre babe ni shetani. Ni shetani, si unasikia nilikuwa namwambia atoke unakuja, ni yeye alikuwa ananitaka si mimi. Tamaka kũrĩ mũndũ kũhe explanation icio cia ngoma na etĩkie. It is so guy, it was so embarrassing. Anga andũ nĩtamagũrũkire. That is how somebody can go low juu ya alcohol. That low. Karĩ nginya ũnyue. Kama una pesa si ukae kwa nyumba. Gũikara indoors gũtigũkũ affect. Naona handũ ha thoni imwe na kwĩrwo sasa utakuwa unatokezea aje? So alafu thaa ici ti ta tene, kila mtu akona simu, kila mtu ashaona nginya andũ a itũra rĩao. So sasa utakuwa unaambia watu wa kijiji yenu ni nini mbaya? Utakuwa unawaambia nini ukifika huko? No indo imwe no itume nginya wĩyũrage. Sasa imagine such a shame. Guy, hey, lakini mko na nguvu nje. Enyewe ni shetani. Si yeye ni shetani. Ni shaitani wamũrutĩte nyũmba, athiĩ agakorokere njohi ciene, ahumbũragio nguo. Ngai, mwĩna hinya gũkũ nja.
Ndikĩũĩ kana nĩ mũrakĩona ga video kau karatrend gũkũ ka mũirĩtu wĩ handũ kĩrabu-inĩ mena ndikana ngũmwĩta mbabas kana nĩ mwendwa wake, tondũ ũcio ndangĩkorwo e mwendwa wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mwendwa waku ũcoke ũmwĩke njonoriti ta ĩyo. Ndona ararekondwo hau agĩthunũragwo nguo, eh? Nĩ mũndũrũme ũcio kĩhũngũiyũ. Nĩkĩo ndĩmwĩraga airĩtu tafadhali, onokorwo mũndũ nĩ akuonia ciringi, eh? Tigaga gũthiaga wĩheanĩte mwĩrĩ waku ũguo bua ũhũthĩkage hau ta mai therũ. Na ndĩmwĩraga ũguo kaingĩ. At least wĩtigagĩrie kaũgĩ kidogo, kaũgĩ ga kũmenya gũkũrana mũndũ ũragwĩka wega na mũndũ ũragwĩka ũru. Tondũ rĩu gũkũ maica marĩa tũraikara thaa ici ndũngĩmenya nũ mũrata waku na ndũngĩmenya nũ thũ yaku. Tũhanaine ithuothe thĩ ĩno. Na nĩ gĩconoko kĩnene kuona mũndũrũme mũgima akĩrekondi mũirĩtu akĩmũthunũraga nguo mbere ya andũ. Eh? Anyway, nĩ tũkwenda ona ithuĩ arũme tũgekinyagĩra kidogo maũndũ-inĩ mangĩ. Na inyuĩ airĩtu tafadhali, hey, hey, mwĩkinyagei kidogo. Niĩ ngũmwĩra o mwĩkinyage, mwĩkinyei kidogo. Mũtikende tu gũtahwo nĩ maũndũ maya ma thĩ, ũcoke wĩkagwo gĩconoko ta kĩu. Eh? Ũtindage ũgĩtirendi rĩu gũkũ ũkĩonekaga njaga ciaku. Ti wega, ti wega ona hanini. At least gĩaga na kaũgĩ kidogo. Nĩ mwaigua inyuĩ airĩtu, tafadhali, don't settle for less just because you saw a piggy bank somewhere. Aca, aca. Ĩhĩ, ĩyo nĩ njonorĩtĩ njũru mũno. Twĩ hamwe.
So hii ni part 2 ya Opande James ama James Opande, the medic practitioner wa US mwenye ako Kenya anakula male yake. So sasa hata si yeye peke yake ataachwa na bibi yake. Wako wengi. Eh? You know the initial clip ilikuwa halfway. Ile clip nilikuwa nimeona ilikuwa mpaka mahali anainua nini? Anainua kwa kadress kwa huyo dem, alafu anamuuliza ati kwani hajavaa nini? Hajavaa ngodha, and kwani Nairobi watu hawavai ngodha. So the whole clip inaonyesha sasa ako kadem kakiterrorize nani, kakiterrorize James. Yeah. Kadem ni kadogo lakini kana grab James Opande na hiyo sura ana grab, uone, imagine hiyo sura venye inakaa tu kukauka. Anaigrab, anamwambia James, anamwambia vizuri sana, mimi sija steady. Yeye anasema lazima utasteady. Umetoka tu huko tu ng'ambo, huko Ulaya, umetoka tu huko ukuje tu unitese huku Kenya. Eh? Yaani huyo dem anataka kuensure that hiyo pombe amenunuliwa ataki James Opande aende hasara. Wenye wanatetea huyo msichana small girl, sijui nini nini nini. You should see this whole clip. The man anamwambia mimi sijastedi. Yani unajua hawa wanaume, haki ya Mungu, hawa wanaume, awi. Una imagine hiyo sura, alafu miaka huyo mtu, alafu akitamka ati mi sijastedi, sijastedi. Yo! Mimi nakwambia. Anyway, mtu ashindangwi na mtu wake sana. Tunaweza, nilikuwa nikakusema nini, bibi yake sahi mali huko, labda ako kwa drip. Nikakumbuka mtu anajuanga mtu wake. Labda anashindwa, anaangalia anasema hii nyang'ao, si nilisema tu siku moja tu itajiaibisha tu. Sasa siku 40 za mwizi zimefika. Ambao wanasemanga mjinga ni yeye aliuawa ama sijui nini. Kwa sababu tell me why not only anachukua kamera ana video, ana take video huyo dem, still ana face. And that man ile kitu alikuwa hakuwa anajua nini, hakuwa anajua social media ni noma, kwa sababu in that clip hakuna mali yeye amejipiga nini, amejitake kwa hiyo video, lakini ametake hadi nani, ametake hadi mabeshte zake, because nasikia akiambia huyo nani, venye anaambia huyo dem hajastedi sijui nini nini, Na sasa sijui anaambua jaribu nani, na huyo upande anamwambia jaribu sijui nani, alafu anasema huyo hawezani, ako kadem saka anasema huyo hawezani. Alafu sasa hao mabuda sasa ni zile si unajua wakiongea tu wanaongea tu kabila tu ingine hapo tu. Sasa ni kama ile you can tell labda wanamsengenya, so mwenye anaelewa hiyo lugha tu ndiye anaweza sema. Haya basi, wenye wa kusema mtoto ndiye anataka, mtoto ndiye anataka sindano. Mtoto akililia wembe mpe. She's trending. She's trending hadi usijui atakuwa queen wa Telegram leo. However, yeye ndiye atajua hiyo trending atatumia nayo nini. Inaweza kuwa ni time yake ya kuchange. But watu wanasema milayas, milayas, you don't have to. I don't think ni lazima kuwe specifically ati that's how she earns her money. Inaweza kuwa ni just a young girl student that amesikiza ujinga huyo mtu akasikizana ye, kuna ile kitu anataka na ye upande alikuwa amekuja kukula, ye ni samaboni. Unajua huku kwetu tunakulwa na baridi. Sasa yeye alikuwa ameenda akulwa na joto na akula na akule tudogodogo. Ehe. So anyway, nimeona watu wengi wanasema ninatetea upande. Mimi sitetei upande. I'm not tetearing upande. Upande yake atalipa, na possibly sahi analipa dearly, hata anashindwa ataenda wapi. Anashindwa ataenda wapi? Kwa sababu sasa kama nini bibi yake ako around, it's either hawatarudi ndege moja. Hawatarudi ndege moja nini huko States. Na kama yuko bibi yake ako States already, labda upande atapata tunguo twake kwa bin bag hapo nje. So ama kuna wale wanajua, kuna kwanga na vitu zinaitwa law of detachment. Unajua unaishi na nani kwa nyumba na ameenda kufanya nini, so you do not care. Yeah? So ni ile tu sasa, hata bibi yake mahali huko labda anafurahia, anasema mjinga ndio huyo amepatikana, nimemwambia wache tabia mbaya, wache tabia mbaya, amekataa. Sasa ndio huyo amejiaibisha kila mahali. Inaweza kuwa hata ni answered prayer ya bibi yake anyway. Mimi na yeye, he's living his life anyway. He's living his life venye amechoose kuishi. He has a career. He has what we call, I don't know if it's a functioning family or non-functioning or detachment or I don't know, whatever. But he's living. Mimi ni kuongea, tunaongelesha utu tusichana tudogo. Utu tusichana tudogo twenye tunafikiria pombe, yani unakunywa pombe. Wacha nikwambie kwanza, wewe siku ile utakunywa pombe hivi, Ujipata wewe ni wale watu ukikunywa pombe lazima imaliziwe. Lazima chuma ilale ndani yake. Enda kwa posto. Enda ufanywe sijui ni nini. Enda utolewe mapepo dada, kwa sababu it will mean that you can sleep with anything. Afadhali mwenye tu anafai kukunywa pombe ni mtu akikunywa pombe inamuonyesha usingizi. Lakini kama we lazima chuma ilale ndani, you're done. Yani unashika upande, unafinya, unamwambia tu, lazima utasteady. Hey, jamani. Mimi naangalia upande, nasema tu kama akiwa hivyo, akiwa mpaka na uniform ya practitioner, he's not appetizing, he doesn't look good. Lakini kila mtu anasema nini? Kila mtu ana ile kitu inamfurahishanga, lakini my friends sasa una imagine hiyo kitu inashikwa inakaa. Hey! Anywho, wacha tuache, mimi nitaachana upande adil na bibi yake. I'm still insisting on this young girl. Please. It's not right. Whatever has happened to you, it's not good. But looking at the whole clip, unaenda kukunywa nao wa baba Wa nini? Eh? Ati kwa sababu vijana wadogo hawezi toa form ama hawezi nunua ile nini ile mwako. Anyway,